Sana mpenzi mtazamaji wa kipindi cha My Story His Glory. Ukisoma katika kitabu cha Jeremia 33:3 inasema, "Call on to me and I will answer you." Hivyo basi mpenzi mtazamaji, ukimuita Mungu wakati wa shida, ukimuita Mungu wakati unapitia situation ngumu, ukiweza kumuita wakati ambapo unapitia kipindi ambacho unafikiria kwamba huwezi toka, ukimuita Mungu ataweza kukujibu. Hiki ni kipindi cha My Story His Glory. Mimi Nelly Princess, andamana nami kuanzia sasa hivi hadi tamati. Leo katika studio zetu niko na guest ambaye ni mama wa kanisa, guest ambaye ni bibi ya overseer na ni guest ambaye ako na story interesting sana. Ameweza kutoka mbali, Mungu ameweza kumuonekania na Mungu ameweza kumuinua. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, nataka uweze kusikiza hii story ya mama wa kanisa na Mungu ataweza kubariki. Karibu sana.
Asante.
Unaweza tuambia majina yako kamili?
Mimi naitwa Catherine Nyambura Irungu. Nampenda Bwana, ni mwokozi wangu na nampenda kabisa.
Naam.
Kwa hivyo hata nikiwa hapa ninashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu.
Naam.
Na ninajua mambo yote itakuwa sawa katika jina la Yesu.
Naam. Amen. Je, Catherine alizaliwa wapi na ni mzaliwa wangapi?
Mimi ni mzaliwa wa kwanza na ninakuaga huku Kangema, mahali kunaitwa Ihigaini, karibu na shule inaitwa Watuha. Hapo ndipo ninakaa na kwetu kabisa nyumbani ni hapo mbele ya shule. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Naam. Tuambie ulisomea wapi, masomo yako yalianzia wapi na yalifika mpaka wapi?
Mimi nilisomea shule ya Watuha Primary School, kaenda huko for 7 years, kutoka klasi ya kwanza mpaka standard 7, na kutoka hapo nikafanya mtihani wa hiyo darasa. Kutoka hapo nikaenda shule inaitwa Kabare Girls, na hapo nikasoma mpaka form 4 na Mungu akanisaidia.
Naam. Tuambie kidogo kuhusu uliokoka aje na uliokoka vipi?
Mimi niliokoka wakati kulikuwa na kanisa la Full Gospel, walikuja wakaanzia mambo ya kiroho. Wakati huo nilikuwa mdogo, hata sikuwa nimeenda secondary, nilikuwa primary. Nikaona watu ambao wanasifu Mungu na nikakuwa attracted. Kwa hivyo nikaokoka. Wakati huo parents wangu walikuwa wanaenda Anglican Church na haikuwa rahisi, lakini Mungu alinisaidia mpaka nikakaa hapo. Mungu akatusaidia. Hata mama yangu alikuwa mkali sana wakati huo, lakini tukiendelea akaona ni mzuri mpaka akaniambia niwe ninaenda na watoto wetu wote, na tukakuwa watu wa Full Gospel mpaka wakati niliolewa.
Naam.
Tukiwa hapo, mama yangu alikuwa amekasirika sana kwa sababu alikuwa mfuasi wa Anglican Church, lakini wakati uliendelea mpaka hata naye akakubali, na akikubali kaniambia hata tuwe tunaenda na watoto wetu wote niwapeleke huko. Na kutoka wakati huo wote walikuwa inaitwa spiritual, na haikuwa rahisi, lakini Mungu aliingilia mpaka sasa hao watoto wetu, my sisters, sisters zangu na my brothers wakakuwa wafuasi wa Full Gospel mpaka saa hii. Hata ikiwa wengine walitoka sasa wakaenda makanisa ingine ya kiroho.
Wow. Naam. Unaweza tuambia mamako amesema alikuwa mkali sana.
Sana.
Je, ukipotea uende Full Gospel, nini ilikuwa inafanyika?
Wakati nilipotea nikaenda Full Gospel, vile nilikuwa nafanya, asubuhi tunaenda tunaambiwa tuende kanisani hapo kwa Anglican. Sasa kwa sababu sasa nilikuwa nimeokoka na sasa mimi nataka kuenda hiyo hapo, tunaimba sana na tunaomba, nilikuwa naingia kwa kanisa tena ninatoka wakati mama ako busy akisikiliza neno, katoka na nikaenda kwa Full Gospel.
Neno.
Tulikuwa tunafurahia sana, tunaimba, tunafurahia, tunaombewa. Kwanza maombi ilikuwa ya nguvu.
Na hiyo maombi imenipeleka mbali.
Naam. Je, mama yako wakati wenye ukikuja jioni akigundua au kuwa kanisani, kuna adhabu wenye alikuwa anakupea?
Lazima uchapwe, lakini huwezi kaa hapo ati uchapwe. Ukiona kiboko kimechukuliwa, unatoroka. Na tukaendelea namna hiyo mpaka naye akazoea, akaachana na mimi hata na watoto wetu.
Naam. Je, ashai kukuchapa mpaka unalala nje?
Si mara moja.
Mama yako wakati wenye alikuwa anagundua umeenda Full Gospel baada ya ACK, ukirudi ulikuwa unachapwa ama nini kilikuwa kinafanyika?
Nilikuwa nakasirika sana. Kwa hivyo lazima uchapwe. Na hukuweza kaa hapo ati uchapwe. Unaambiwa toka haraka ukalale na huko. Ukatoka, lakini ukitoka unaenda kumwibia hapo nje. Nasema abiwe. Lazima injili iende mbele.
Ehe.
Unakaa hapo, hangeweza lala ukiwa nje. Kwa hivyo wakati wamekula, wamefanya kila kitu, unaambiwa ingia na usikule. Lakini huwezi lala njaa na unaona mahali chakula iko. Kwa hivyo unaenda polepole unakula chakula. Asubuhi ndipo unaulizwa kama ulikula, lakini hakuna vita wakati huo. Kwa hivyo tulikuwa namna hiyo mpaka mamangu akasema sasa mnaweza enda.
Naam.
Na akaniambia niende na watoto wote huko. Hiyo ilikuwa muujiza wa Mungu, kwa sababu alikuwa mkali.
Naam.
Hata vile nilisema babangu alipokuja akasema asiwahi kunipiga, na akaniambia niende na niende na watoto wote, na akasema hata sister yake anakuaga wa hiyo kanisa. Kwa hiyo hiyo kanisa ni mzuri. Kutoka hapo mambo ikakuwa sawa.
Wow. Nini kilikuvutia hiyo kanisa ya Full Gospel ndio uache hii ya Anglican?
Hiyo kitu ya kwanza ilikuwa nyimbo na vile wanapiga ngoma. Kwa hivyo hata ukienda huko hakuna mambo, unajificha, unaenda ili ukaibe na ufurahie. Kwa hivyo kitu ingine si ati kuokoka sana, kwa sababu wakati huo ungekuwa unajua ati hii ni salvation ama nini. Hiyo ya nyimbo mzuri na kurukaruka na kuhubiri kwa nguvu, hiyo ilinivuta sana.
Naam. Mahali miujiza ilifanyika katika masomo yako.
Mungu alinisaidia nikasoma, nika perform vizuri, nikaitwa Kabare Girls. Nikiitwa huko, huko kwetu hatukuwa ati tunaweza sana. Kwa hivyo fee ilikuwa shida mingi. Nikaenda form 1, kienda form 1 hiyo na mashida shida kubwa. Nikifika form 2 mashida ikaingia sana. Lakini kwa shule kulikuwa watu wanaangalia wale wana perform, hawataki waende nyumbani wakakae. Na Mungu akanisaidia nikawa mmoja wao. Kwa hivyo mimi nikalipiwa form 2 tu mwishowe na form 3 na form 4.
Wow. Walilipa school fees yote?
Wakati wa school fees unakuja unakuta imelipwa.
Wow.
Kwa hiyo Mungu akanisaidia.
Naam. So kuanzia form 2 hadi form 4 au kulipa kitu?
Tuseme ni kama form 3.
Kuanzia form 3 hadi form 4 au kulipa kitu?
Sikulipa kitu. Mungu alinisaidia.
Wow.
Unajua sasa unaona ni kwa sababu unaendaka kanisa na unaomba. Kwa hivyo Mungu ameingilia hapo.
Naam.
Na Mungu akanisaidia mpaka hapo.
Wow.
Kamaliza form 4, sasa nikakuja nyumbani kidogo.
Naam.
Toka hapo Mungu akanisaidia nikaitwa college ya teaching. Sasa nikaenda hapo nikasoma, Mungu akanisaidia kabisa. Hata hapo mwaka wa mwisho nikalipiwa.
Wow.
Sasa singeweza toka kwa hiyo kanisa yetu kwa sababu tulikuwa tunaombewa wakati mnarudi shule, mnaenda hapo mnapiga magoti, mnaombewa. Kwa hivyo hata ukienda uko na confidence. Mungu akanisaidia.
Kenye ilikuwa na kumotivate ni ukienda Full Gospel, maombi ikifanyiwa, ukienda shule miracle inafanyika.
Ndio inafanyika. Huwezi toka hapo tena.
Ukasema huwezi toka hiyo kanisa kabisa.
Hata ukicha hapo hakuna.
Ehe.
Kwa hivyo ni sasa nikamaliza college, nikatoka, Sasa nikaajiriwa nikiwa mwalimu.
Naam. Je, safari yako imekuwaje mpaka siku ambayo uliweza kufunga ndoa?
Wakati wa ndoa sasa nikaona mpenzi, lakini kwa sababu ya Mungu mambo yote ikakua. Sasa nikampata, tukaoana, mtu akatusaidia, Mungu akatusaidia, tukapata watoto watano.
Wow.
Na Mungu akatusaidia. Mungu ni mwema sana, hebu nikuambie. Kutoka hapo wakati walikuwa primary, akiwa primary, rafiki yetu akafungua shule. Na huku kunaitwa Rwathia. Akifungua shule, mimi nikasikia ati amefungua. Mtoto wangu wa kwanza ndiye alikuwa index number 1. Anaitwa Emma. Nikampeleka hapo. Haya, kutoka hapo tamu hiyo ingine nikapeleka huyo mwingine. Kwa sababu alikuwa amefuatana, na nilikuwa nafikiria sasa ukipeleka huyu uache kupeleka huyu, si huyu atakuwa saa yote ananungunika. Kwa hivyo nikawapeleka wakiwa wawili. Kutoka wakati huo nikapeleka watatu. By faith, kwa imani.
Naam.
Haya, watatu na wanne wote wakaenda huko kusomea huko. Haikuwa rahisi kwa sababu si ati unapewa, lazima upeleke pesa. Akakaa hapo, akapita. Huyo msichana wa kwanza akapita akaenda Gitugi. Huyo mwingine ni kijana alienda Kagema High School. Hata watatu akaenda Kerugoya Boys.
Oh.
Sasa kutoka hapo nikaona sasa hakuna mtoto ati nitakuwa naye nyumbani, wote nikawapeleka huko. Haikuwa rahisi, lakini Mungu aliingilia. Huyo wa nne Mungu akamsaidia akawa mtoto mwerevu kabisa. Kwa hiyo alikuwa anaweka hiyo shule ionekane.
Wow.
Kwa hivyo huyo sikuitishwa kitu.
Wa mtoto wa nne ni wa kike ama ni wa kiume?
Wa kiume. Kaenda Murang'a High School.
Oh.
Akasoma.
So kabla aende secondary, huyu mtoto wa nne wa kiume, ni wapi hukuitishwa school fees kabisa?
Rwathia. Huko sikuitishwa.
Alikuwa anakuja number 1, number 1, number 1.
Number 1, number 1 kila wakati.
Oh.
Kwa hivyo hata mwenye shule hangetaka akae na huku. Na hawezi fukuza huyu aache hawa wengine. Kwa hivyo wote nikaenda nikamwambia mimi naamini Mungu. Na Mungu hakuna deni nitaachwa nayo hapa. Na Mungu akafanya hivyo.
Wow.
Haikuwa rahisi, lakini Mungu aliingilia mpaka wakamaliza.
Wow.
Sasa kale kadogo naye nikampeleka. Huyu kwanza nilimpeleka akiwa study 4. Akakaa hapo. Haikuwa rahisi hata huyo. Naona sasa uko na hao wako secondary. Huyu mwingine umempeleka hapo. Lakini Mungu aliingilia mpaka wakamaliza na Mungu akawasaidia.
Wow. Nataka tuongelee yule mtoto msichana huyu mdogo. Alisomea form 1 wapi na kuna kitu kilifanyika akiwa form 3? Unaweza tuambia nini ilifanyika?
Huyo msichana anaitwa, tunamuitaga Shiku. Nilimpeleka huko, alipita akaitwa Kiriaini. Akiitwa hapo Kiriaini, mimi nikienda nikaona sasa huyu mtoto hapo hapa form. Si unaona report form. Sasa tukiwa hapo na mama mwingine akaniambia hata wangu nilipeleka kashule kakona hapa ni a good school. Haya, kusikia hivyo mimi nikaamini, kasema ikiwa Mungu amenisaidia hapa, hata huyu nitampeleka.
Wow.
Hata sikuwa nimeambia babake asika
Asishtuke mtatoa wapi pesa na hakuna pesa nyumbani. Ehe.
Haya, nikamchukua nikampeleka huko. Mungu akamsaidia hata naye akapita na flying colors.
Wow.
Kwa hivyo Mungu alitusaidia mpaka hapo. Na kutoka hapo Mungu akaenda akisaidia hawa watoto wetu.
Mpaka siku ya leo.
Naam. Je, huyu mdogo akiwa form 3 umesema kwamba alikuwa mwerevu sana. Kuna kitu kilifanyika akiwa form 3?
Akiwa form 3, unajua sijui ni nini nakuwaga ya form 3. Anasema anataka kutoka hiyo shule, anasema nini, hataki, sio kama ile alikuwa. Lakini nikamwambia lazima usomee huko. Kwa sababu ukiangalia performance hapa hataki kwa sababu anafuatwa kabisa. Unajua hii shule za private sometimes inakuwaga mzuri kwa sababu mtoto anafuatwa kabisa. Huyo ikiwa hangefuatwa hange perform. Lakini ilikuwa mzuri naye akapita.
Naam. Mpenzi mtazamaji, tutaweza kwenda katika kipindi cha mapumziko. Tutakaporejea ataweza kutuambia je, watoto wake maisha yao iko vipi? Usiweze kubanduka. Karibu sana mpenzi mtazamaji, asante kwa kuendelea kusalia nasi. Kipindi hiki cha My Story His Glory natumai kinaendelea kubariki. Tuendelea na story ya bibi ya mchungaji ambaye anaitwa Catherine. Ameweza kutuambia miracle ambazo zimefanyika katika watoto wake, na tumeweza kufika pale pa yule mtoto ambaye ni fifth born. Wakati ambapo alikuwa ana mwaka wa mwisho, ni nini kiliweza kufanyika?
Wakati alifika mwaka wa mwisho, Mungu akamsaidia, anakuwa na perform akilinganishwa na vile alienda. Kwa hivyo aliperform, na wakati huo hata hakukuwa rahisi, kwa sababu sasa kama mzazi nakuwaga na mahitaji mingi sana, huyu ako hapa, huyo mwingine, lakini Mungu akaingilia hiyo, na ilikuwa private school. Mwenye hiyo shule akasema atamlipia one term hiyo ya mwisho.
Wow.
Kwa hivyo mimi sikutoa kitu, mtoto wangu akatoka kwa shule akiwa na furaha, akiwa na amepita.
Naam.
Kwa hivyo Mungu ni mzuri na ni mwema kabisa.
Wow. So miracle ni wewe ilianzia ya kwanza?
Ya kwanza ni mimi nikalipiwa.
Ehe. Ya pili wale watoto wako wakubwa wawili.
Wakalipiwa hata wao.
Na sasa fifth born
Mpaka wa mwisho.
Akaweza kulipiwa.
Akaweza kulipiwa.
Wow, na hivyo ndio Mungu anatenda. Kuna mtu anakutazama na anashangaa ni nini ambacho, ni characters zipi ambazo mwanamke anafaa kuwe nazo kama mke wa mchungaji?
Kama mke wa mchungaji lazima ujue hata wewe ni Mungu tu anakusaidianga, sio mchungaji.
Naam.
Mchungaji lazima afanye kazi yake kwa sababu ataulizwa na Mungu, nilikufanya mchungaji, ulifanya nini na nini? Huwezi enda useme ati ni mke wangu alifanya hivi hivi. Na kwa sababu hata hebu niseme mimi sasa nimeokoka na ninajua kazi ya Mungu, lazima umuachilie na ujue mama ni kufanya kazi. Ni kufanya kazi. Mchungaji ni kuamini, anaamini mambo yote itatendeka. Hata ikiwa hakuna chakula, yeye hana shughuli, si anaamini, lakini Mungu anaikilia, anaweza, hamuwezi lala njaa. Bora tu hata wewe una agree kazi ya Mungu inafanyika, hata wewe unaipenda, kwa sababu ikiwa hupendi hiyo kazi, hata wewe utaona mambo mengi sana isiyo mzuri. So lazima mtu ajipange, ujipange, ujue ni Mungu anafanyiwa kazi na ni kuitwa aliitwa. Na kwa sababu aliitwa, wewe ukituma akose hiyo mwito, ni wewe utaulizwa.
Naam.
Kwa hivyo kwa sababu ya Mungu hata kuingia ndani ya moyo wangu, mimi sikuwagi na shida. Mimi najua hata yeye anaamini Mungu, naamini amini Mungu.
Si ati yani yeye ananiaminia, hapana. Kwa hivyo mimi namrelease, anaenda kazi ya Mungu, akipata ni sawa, akikosa mimi sina shida.
Naam.
Kwa mimi mwenyewe sina shida, kwa sababu hata mimi naamini sio mtu anakufanyia kazi, wewe ndiye unafanya kazi. Hata Biblia inasema ufanye bidii, ujionyeshe ati hata wewe unaweza.
Unaweza. Naam.
Kwa hivyo mimi namwachilia afanye kazi ya Mungu, lakini naonaga baraka.
Naam.
Baraka zinakuja, huwezi jua itakuja aina gani, lakini sasa ukiona hata kulipiwa shule sio ni Mungu.
Mhm. Si rahisi.
Ukiwa huna Mungu hakuna hata yeye hawezi shughulika na wewe, lakini ukimwachilia afanye kazi ya Mungu, naye Mungu amfanyie kazi, inafanywa.
Wow.
Kwa hivyo huwezi sema ati ni shule ni nini nini, ati ilikuwa nini nini, kwa sababu mtoto alikuwa mwerevu. Hapana, ni Mungu analipa. Ile ukimuitisha inalipwa.
Nalipa. Wow. Tuongee kuhusu conflicts za wamama kanisani. Wewe ndio mke wa mchungaji, una handle aje hizo conflicts za wanawake huko kanisani?
Kanisani nina hadu, lakini sio mingi sana, kwa sababu wakati mwingine mtu hawezi kukuambia ile anapitia, anaambia watu wengine, hiyo inakuja kwako ikiwa second hand.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa, ikiwa hujaambiwa, huwezi enda ukaulize, lakini wale wengine wanakujaga na tunaongea, tunasaidiana, mnaomba, mnaamini Mungu na Mungu anaingilia. Wengi wao wa Mungu ameingilia kwa manyumba yao, kwa kazi hivyo.
Naam. Naam. Kuna wale ambao wanawake ambao wanakuanga na uoga sana wa kuapproach watu. Tuseme for example maybe ashai approach, tuseme sasa maybe wewe haja kuapproach kwanza kama mke wa mchungaji. Ameapproach mwanamke mwingine akampea story yake na yeye ili aweze kumadvise. Lakini sasa yule mwanamke ameapproach akasambaza story kwa watu wengine. Sasa yule ambaye amepeana story akasikia vibaya. Aje situation kama mtu akikuja kukupea story kama mwanamke akupea mashida zake, huwa unaicontrol aje, unaihandle aje ili isiweze kusikika na watu wengine?
Mimi mtu akiniambia, kwa sababu hata wengi wananiambiaga, huwezi enda uambie huyo mwingine, anakwambia na ni siri yake, hataki ijulikane. Kwa hivyo mnaomba Mungu na mnaongea, mnasaidiana, na kutoka hapo hakuna kuambia watu wale wengine. Kwa hivyo mimi siwezi ambia mtu kwa sababu lazima ulinde hiyo roho ya huyu alikuambia. Hata ukiimagine mtu akikwambia, hata ikiwa ni wewe uniambie tena usikie hiyo story, si unaweza acha kanisa? Si mimi singependa mtu aache kanisa kwa sababu alisikia kitu kama hiyo. Akiwa anataka akiacha kanisa, anaacha kwa sababu ya mambo yake, lakini sio mimi.
Naam. Wewe kama mke wa mchungaji, ni challenges zipi ambazo unakumbana nazo hapa kanisani?
Challenges ni mingi kwa sababu sasa, si unaona sasa huyu ni mchungaji na watu wengi wanajua mchungaji anakuwaga poa, lakini mke wa mchungaji haongeleshei watu, hapeani nini namna hiyo.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mm.
Sasa ni Mungu tu akusaidie, hiyo sio rahisi, kwa sababu mtu anasema hupeani, mtu hajawahi kuja kwako ati na ako na shida na humpei. Watu wanaongea na ni lazima watu waongee. Kwa hivyo mimi moyo wangu nilisema hakuna kitu ninaweza uliza.
Mhm.
Mtu akiongea aongee. Mimi kazi yangu ni kumuombea Mungu amsaidie, kwa sababu kuna mahali huwezi fika.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo unamuombea na unaonaga mtu anakaa tu na mwishowe nakuwa ma friends.
Mhm. Ni nini ambacho ukiangalia nyuma na mahali ambapo umefika, nini ambacho unajivunia?
Mimi nafurahia kwa sababu Mungu amenisaidia.
Mm.
Hiyo stori yote nimekupatia, isipokuwa ni Mungu singeweza. Lakini Mungu ameenda nami, na mimi nilisema kitu kimoja, mimi sitategemea mtu hata mmoja, hata bwanangu siwezi mtegemea, hata watoto.
Mm.
Hata watoto sasa nikisema ati niwategemee, na sasa wako na famili zao na wanataka famili sikue hata nazo.
Mm.
Hata ikiwa wako na pesa, mimi siwaitishi. Hapana. Wakitaka kunipea ni sawa, Wakikutana na mashida mingi yao waendelee. Kwa hiyo mimi sitegemei hata watoto ama hata kanisa, ati nitegemee kanisa watu ati watoe sadaka niletee. Hiyo siwezi, kwa sababu mi najua Mungu amenibariki. Amenibariki na mikono ya kufanya kazi. Kwa hivyo mimi napataga pesa zangu, mtu afanye kazi, sio kutegemea mtu.
Naam.
Kwa sababu sasa ukimtegemea, amekutana na mtu na ako na shida kubwa, atakuletea? Hawezi. Kwa hivyo mimi ningesema mtu afanye kazi na mikono yake, na Mungu atabariki.
Yake.
Hata si anasemaga anabariki kazi ya mikono yetu, sio kazi yako ati anibariki nayo, ile nitafanya mimi mwenyewe.
Naam. Yeye mwenyewe.
Kwa hivyo mimi napenda kufanya kazi ili nione hata kitu ya kuleta kanisani, kwa sababu lazima utoe ili ubarikiwe.
Wow. Naam.
Ikiwa hutoi unagojea watu, si unaona utakaa pua.
Naam. Naona muda wetu unazidi kutupa kisogo, eh? Kuna wachungaji ambao wanategemea kanisa sana, na umetufunza kwa, nimesikia ukizungumzia kuhusu kufanya kazi na mikono yako. Na wachungaji sometimes wachungaji ambao wanategemea washirika wawape pesa wana end up kufunga kanisa. Je, unaweza waambia nini?
Sasa mimi waambia mtu asitegemee mtu, hata Biblia inasema. Inasemaga ile kulaaniwa ni yule anategemea mtu. Kwa hivyo ni mimi nikisema mtu afanye kazi, akiwa sio mgonjwa, aache kukaa agojee mtu. Mtu anagojeaga Mungu.
Naam.
Na Mungu anasema tufanye kazi. Kwa hivyo tufanye kazi kwa bidii, hata nawe uwe na kitu ya kuleta kanisani.
Wewe ni mwanamke ambaye uko na furaha sana. Nini inafanya ukuwe na furaha hivyo?
Mimi nakuwaga na furaha kwa sababu sasa mimi hakuna kitu mimi nakosaga. Kwa sababu nikikosa, najua mahali nitatoa. Najua ni nini nitauza.
Nataka uweze kuzungumzia wake wa wachungaji. Maybe kuna wenye maybe wameingia katika huduma sasa hivi, ni wachanga katika huduma, na kuna challenges ambazo wake wachungaji wana face wakiwa wachanga, hawajakomaa katika huduma. Je, unaweza encourage mwanamke kama huyo vipi?
Utegemee Mungu na ufanye kazi, na utakuwa na furaha kwa sababu watoto wako wanakula. Mungu anaweza fanya miujiza, ulipiwe shule kama mimi.
Kuna mtu anakusikiza sasa hivi ama anakutazama na anahisi kwamba ako chini sana, yaani anahisi kwamba ame lose hope, hana faith kabisa in God. Maybe unaweza mpea, share your favorite verse.
Ile niko nayo ni Psalms 40. I waited patiently for the Lord, patiently. So mtu lazima awe na patience, awe anatulia kabisa akimngojea Mungu. For the Lord and he inclined to me and heard my cry. Hiyo ni kusema ukimtegemea Mungu, ukimngojea, atakusikia. Akisikia kilio yako, si mambo yako itakuwa sawa. He has brought me out of the horrible pit, out of the miry clay, and set my feet upon a rock, and established my steps. Kwa hivyo ikiwa unataka ubarikiwe, ungojee Mungu. Wacha kungojea watu wengine, wengine wanaweza kuwa hata wao hawana. So blessed is the man who makes the Lord his trust and does not respect the proud nor turn aside to lies. Wale wanatrust Mungu, wanaona Mungu ni yeye tu. Wacha kungojea mtu, wacha kungojea husband wako, wacha kungojea anybody, hata watoto wako. Kuna watoto na wako na pesa, lakini hawapei hata wazazi.
Kabisa.
Na wako na mambo yao, hata hizo pesa haziwezi tosha vile wanataka. Kwa hivyo tungojee Mungu na Mungu atatubariki na tutaenda mbali.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen. Asante sana kwa kuweza kuja studio zetu. Mungu akubariki sana na akuongezee masiku nyingi.
Amen.
Ndio watu waendelee kusikiza testimony yako.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kusalia nasi tangia tulipoanzia kipindi cha My Story His Glory. Mungu aendelee kubariki, Mungu aendelee kuinua. Hadi wakati mwingine ambapo tutakuwa na kipindi cha My Story His Glory. Bye bye.